Bwana Yesu asifiwe sana, watoto wazuri wa Mungu, wazazi na walezi ambao mmekuwa mkitufuatilia kwenye vipindi vyetu hivi vya watoto wa Mungu kila siku Ijumamosi. Mungu awatunze, Mungu awabariki sana. Lakini pia niwashukuru wale wazazi na walezi ambao wanatuombea na wanatoa sadaka zao kuwezesha kipindi hiki kuendelea kuwa hewani. Wote kwa pamoja tunawashukuru na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Leo tunaendelea na sehemu ya 7 katika kipindi chetu cha amri, ama katika somo ama mada ya amri 10 za Mungu. Leo tunaendelea kuangalia amri ya 7 na tutajifunza amri hii sawa sawa na vile ambavyo Mungu anataka tuijue na tuiishi na tuifanyie kazi, watoto wazuri wa Mungu. Nitakwenda kukuombea pale ulipo, alafu tutaendelea. Takatifu Mungu unayeaminiwa, Mungu unayeishi, Mungu mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani, naomba kwa ajili ya watoto wote wanaonisikiliza. Mungu, naomba fungua mioyo yao, wafundishe kwa njia ya Roho Mtakatifu kuijua kweli yako, lakini na kuifanyia kazi na kuifuata, na hiyo kweli ikabadilishe maisha yao, ikawatoe kwenye vifungo vya adui na kuwaweka huru, na kweli yako ikayabariki maisha yao, wakaweze kuliishi kusudi lako Mungu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi ninamshukuru Mungu sana kunijalia uzima, afya na pia kwa kunipa utumishi huu. Tunaopitia changamoto nyingi, lakini tunaona neema ya Mungu ambayo inatuwezesha tukati tamaa, tunaendelea. So leo tutaenda kuiangalia amri. Ikiwa wewe ni mtazamaji, hii ni mara yako ya kwanza, tunajifunza amri 10 za Mungu. Najua unaweza kusema mimi amri 10 za Mungu nazijua tu, lakini unatakiwa kuwa unazisikia mara kwa mara. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, mtoto mzuri, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Na mtoto anayefaulu siku zote darasani ni yule ambaye anafanya revision, anafanya marudio mara kwa mara ili kile kitu kikae kichwani. Kikishakaa kichwani, anaweza kukifanyia kazi pale kinapohitajika, hasa kipindi cha mtihani. Kwa hiyo usiseme tu nazifahamu mimi. Zishike, zisikilize, rudia kusikiliza, sikiliza, sikiliza, zitajengeka huku ndani. Nishai kusema hapa, nyimbo hizi za wasanii hawa wanaoimba Bongo Flava au nyimbo hizi za Injili zinakuwa rahisi kushika kwa sababu mtu anarudia kuisikiliza na kuisikiliza na kuisikiliza, na kwa hiyo moja kwa moja inaingia moyoni, inaingia pia na akilini. Kwa hiyo nikushauri, nikusisitize, endelea kusikiliza hizi amri. Sasa leo tunaenda kuangalia amri ya 7 ambayo ni usizini. Amri ya 7, usizini. Nilifanya marekebisho kule nyuma nikasema tutafuata Biblia inavyofundisha. Kuna wengine wameziunganisha amri hizi baadhi ya makanisa, kwa hiyo usijaribiwe, ila Biblia ilivyozipanga na mimi ndivyo ambavyo nazifundisha. Bwana asifiwe sana. Amri ya 7 inasema usizini. Nini maana ya kuzini? Watoto wazuri wa Mungu mnaonisikiliza, tunafundishwa shuleni kwenye somo la science, kwa shule za msingi ni somo la science. Mnafundishwa kule shuleni nini maana ya kujamiana. Sasa kuzini ni kitendo cha kujamiana pasina utaratibu wa Mungu. Yaani mnafanya kitendo cha kujamiana nje ya utaratibu wa Mungu ambao ameuweka. Kuna tofauti kati ya kuzini na kufanya uasherati. Nitakufundisha tu vizuri. Kwa kitendo cha kujamiana, watoto wa Mungu, watoto wazuri naonisikiliza, kinyume cha utaratibu wa Mungu aliouweka ndio kunaitwa kuzini. Na hii nimeona pia kuna baadhi ya watoto wakiwa mashuleni wameshawishiana, wamejikuta wamefanya vitendo hivi na kuambukizana pia magonjwa. Kwa hiyo watoto wazuri wa Mungu, Mungu anafundisha, anasema ni heri kuoa kuliko kuwaka tamaa. Sasa hivi wewe ni mtoto, unatakiwa kusoma, usome masomo ya darasani, utafika mahali utakuwa mkubwa. Kama ni wa kiume utaoa, kama ni wa kike utaolewa. Hivyo vitu utavikuta huko kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila for this time we bado ni mtoto, ni mwanafunzi, huruhusiwi kabisa kujamiiana. Ukifanya hivyo unafanya uasherati. Kuzini ni wale ambao wameoana wakatoka nje ya ndoa zao wakaenda kufanya kujamiiana na watu ambao sio wake zao. Huko ndo kuzini. Yaani mtu aliyeoa akaiacha ndoa yake akaenda kufanya kitendo cha kujamiana na mtu mwingine, hapo amezini. Uasherati unafanywa na vijana ambao bado hawajaoa wala kuolewa. Yaani huyu sio mke wako, huyu sio mume wako, lakini mnajamiana, nyie mnafanya uasherati, kitu ambacho Mungu amekikataza sana kwenye Biblia. Mungu amekataa sana kwenye neno lake. Anasema usizini. Yaani mtu azinie na mwanamke, Biblia inasema hana akili kabisa. Kwa hiyo watoto wazuri wa Mungu, muda mlionao sasa hivi ni wa kusoma. Ukishakuwa mkubwa unaoa, unakuwa na mke wako. Ukishakuwa mkubwa unaolewa, unakuwa na mume wako. Basi hayo mambo unayakuta huko kwenye ndoa. Ila kwa hapa, kwa umri huu miaka 9 mpaka 13, we bado ni mtoto. Mabadiliko ya mwili yanaweza kuanza kutokea, ukaanza kuhisi utofauti. Nafundishwa shuleni kwenye masomo ya science kwamba hayo ni mabadiliko lazima yatokee, lakini hutakiwi kumkosea Mungu. Unatakiwa kujitunza, kujiepusha na hayo mazingira. Biblia inasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Wewe usikubali, kataa. Wanafunzi wenzako wana tabia hizo, wanakutana chooni, uwanjani, kwenye mapagale. Wewe usikubali kufanya hivyo, kwa sababu unamkosea Mungu. Na ukimkosea Mungu kwenye hilo eneo, anaachilia mabaya ya kupata. Kuna magonjwa makubwa yasiyokuwa na dawa, ukimwi unaweza kupata, kwa sababu kuna watu wanazaliwa na magonjwa hayo. Huwezi kuwajua, kumuona hivi, unaweza kumuona ni kawaida, yuko vizuri, lakini kumbe ni mgonjwa, anatembea na virusi vya ukimwi. Ndio maana shuleni nafundishwa msishirikiane vitu vyenye ncha kali, Sindano, viwembe, zile shule mnazovaa, hereni, msishare. Nafundishwa kabisa vitu vyenye ncha kali hivi msishirikiane, kila mtu awe na kitu chake. Kwa hiyo watoto wazuri wa Mungu, Mungu anamuonya Israeli, anamwambia usizini. Kwa hiyo watoto wazuri wa Mungu, wapo watu ambao wamemkosea Mungu kwenye amri hii na wamepatikana na mabaya sana. Wamepatikana na mabaya sana. Mungu anasema kwenye Isaya, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga. Kwa hiyo uwe na uhakika, uwe na uhakika mtoto wa Mungu, kama vitendo hivi unavifanya, Mungu atakupiga. Upanga utakuwepo juu yako. Usifikirie Mungu anaposema wanaokataa na kuasi wataangamizwa kwa upanga, unafikiri labda kutokea mbinguni Mungu atalitoa lipanga sha mpaka likufikie likukate. Mungu ataachilia magonjwa ya kupata. Mungu anaweza akaachilia ajali ikupate. Hiyo ndio upanga wenyewe, utaangamizwa kwa upanga. Na sasa hivi kumekuwa na roho ambayo imemwagwa, yaani vijana wadogo kabisa, watoto wanajiingiza pia kwenye vitendo vya ushoga. Yeah. Ushoga. Yaani vijana wadogo wa kiume wao kwa wao wanaenda chooni, wanafanyana watoto wa kiume. Kesi hizo zipo nyingi, tumeziona. Wakati mwingine hata majumbani kule tunapokaa, tunapoishi, unakuta ni mjomba, ni shangazi, ni babu, anakurubuni, anakuambia nitakununulia pipi, sijui nitafanya hivi, njoo. Vitendo kama hivyo vikatae. Mwambie Mungu amesema, nikitaka kufanya vitu kama hivi, nisubiri niwe mkubwa na mimi nitaoa au kuolewa. Kataa kabisa katika jina la Yesu vitendo vyote vya kishoga. Yaani usidanganyike usikubali kudanganywa kwa pipi, vichipsi chipsi. Utahatarisha maisha yako. Utazikwa kabla ya muda wako wa kuishi uliopangiwa na Mungu hapa duniani. Kwa hiyo kataa vitendo vya kishoga. Kuna ule wimbo ambao una trend sana, ule wa yule ni askari mmoja anaimba don't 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 touch, don't touch, don't touch. Yule mwalimu anaimbisha ule wimbo, na kiongozi wetu rais alisema tuendelee na hiyo kampeni. Kwa hiyo don't touch kabisa. Mwanafunzi mwenzako anaanza kuonyesha dalili za kugusa maeneo ambayo umeambiwa haya, don't touch. Mtoto mzuri wa Mungu, karipoti hiyo kesi kwa mwalimu. Kataa kabisa katika jina la Yesu. Na mwambie kabisa Mungu amekataa, lakini pia viongozi wetu wamekataa, wazazi pia wamekataa. Sasa wewe unaanza kumkosea Mungu, unaikosea serikali, unawakosea wazazi wako, lazima utalaanika. Kama kuna namna ambavyo umeanza, acha mara moja. Kapime afya yako, anza kuyatunza maono yako, anza kuyachuchumilia maono yako. Acha kabisa tabia hiyo. Wewe huruhusiwi kuwa na mchumba, huruhusiwi kuwa na mpenzi kwa umri ulio nao. Unatakiwa uhakikishe kwamba unafaulu masomo yako ya darasani. Maana Mungu anasema mshike, mkamate elimu sana, usimwache aende zake, maana huyo ni uzima wako. Maana yake elimu amebeba uzima wako, ukimwacha unapoteza uzima wako. Utahangaika sana kwa sababu ya kukosa elimu. Kwa hiyo mtoto mzuri wa Mungu unanisikiliza, Mungu anasema usizini, usifanye uasherati, kataa. Unaweza kuona dada zako, unaweza kuona wakubwa wako wanafanya hivyo vitu, lakini wewe kataa. Sema mimi sitafanya hivi, Mpaka nitakapooa au mpaka nitakapoolewa. Mungu hajakataza kujamiana. Ametuumba kwa ajili ya kuzaa na kuongezeka. Kuzaa na kuongezeka kuko kujamiana. Kwa hiyo tunahitaji kufanya ndani ya utaratibu. Kwa hiyo mtoto mzuri wa Mungu unanisikiliza leo, amri hii ishike. Mtu yoyote akija kwako umwambie Bwana Mungu amekataa. Ukitaka tuoane. Ukifika tusubirie tuoane kabisa. Na ukiweka hiyo dhamira na ukamwomba Mungu, Mungu anakusaidia na inawezekana katika jina la Yesu. Basi nakwenda kuomba kumshukuru Mungu kwa ajili ya sehemu yetu hii ya 7. Na Mungu nakuombea akusaidie mtoto mzuri wa Mungu, roho ya adui isikuvae, ya ushoga, uzinifu, uasherati. Mungu akusaidie. Mtakatifu Mungu mwenye enzi yote, katika jina la Yesu ninaombea huyu mtoto ambaye ananisikiliza Mungu, ninaombea kwa ajili ya ufahamu wake. Mungu naomba umkomboe kwenye ufahamu wake. Achilia maarifa katika jina la Yesu. Mungu naachilia maarifa kwenye ufahamu wa huyu mtoto anayenisikiliza. Naachilia maarifa ya kimbingu katika jina la Yesu. Kama Mungu unavyosema kwenye neno lako, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nami Mungu namuombea mtoto ambaye ananisikiliza, namuombea mzazi anayenisikiliza asipotee kwa sababu ya kukosa maarifa. Maarifa yako ndo haya, walijue neno lako. Unasema kumcha Bwana ndo chanzo cha maarifa. Mungu kawasaidie watoto hawa wasipotee, e Mungu, na upepo ulioko hapa duniani, upepo wa ushoga, upepo wa uzinifu, katika jina la Yesu. Naomba Mungu kawasimamie watoto hawa kwa maombi haya Mungu nayo kuomba kwa imani katika jina la Yesu. Naomba kawasimamie watoto hawa, waepushe na kila namna ya ushawishi wa adui katika jina la Yesu. Wanapokuwa njiani kwenda shuleni, wanapokuwa njiani kurudi shuleni, wanapokuwa mtaani wakicheza, wanapokuwa na ndugu zao wanaishi nao kwenye vyumba vimoja. Mungu, katika jina la Yesu naomba ulinzi wa Roho Mtakatifu, naomba ulinzi wa malaika wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ukawalinde watoto wao, ukawalinde na wazazi hawa, waepushe na kila namna ya roho ya uzinzi na uasherati katika jina la Yesu. Mungu, wewe ni mwaminifu. Asante kusikia dua, asante kuwasaidia watoto hawa wakaishike amri hii na kuiishi katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana mtoto mzuri wa Mungu. Kumbushe mzazi mlezi asapoti ununuzi wa vyombo vya Injili. Tunahitaji milioni 18,400,000 ili tuweze kununua vyombo kwa ajili ya Injili. Tuendelee kuboresha vipindi vyetu, tuendelee kuzalisha vipindi vingi vya kufundisha watoto kuanzia wale wadogo kabisa mpaka wakubwa wa miaka 14 mpaka 17 katika jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Shiriki kuwa sehemu ya kubarikiwa kwa kutoa sadaka yako. Mahali popote pale ambapo baraka ya Mungu ipo, lazima utoaji uwepo. Kwa hiyo toa, tunahitaji kununua vyombo vya Injili vikubwa kabisa kwa ajili ya kuboresha huduma yetu ya Injili ambayo tunaifanya kwenye hizi digital platform na zile ambazo tunafanya mtaani katika jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu akubariki, tukutane tena wakati mwingine kwa neema ya Mungu. Amen.